Goma letu la leo linaanzia hapa na mwanadada wa kuitwa Adana. Adana amekutana na rafiki yake wa kitambo sana wa kuitwa Nancy. Nancy kwa upande wake amependeza sana na maisha si mabaya kwa upande wake. Anamiliki gari kali kupelekea mpaka shoga yake kushangaa gari kali kiasi hiki anamiliki rafiki yake Nancy. Basi akamuuliza, hili ni gari lako shoga yangu? Hapana, hii ni moja ya magari yangu. Ina maana Nancy anamiliki magari mengi sana. Sasa akamuuliza shoga yake, kulikoni, mbona hana viatu? Ndio Adana kukumbuka kwamba wakati akiwa anagombana na mteja wake ikapelekea yeye kupoteza viatu. Sasa bibia huyu wakati anajielezea, Nancy akamwambia wala usijali, akatoa kadi na kumpatia shoga yake na pia akampa pesa akimsihi asisite kumtafuta. Asa Dana akawa amemshukuru sana rafiki yake kwa kumpatia hiyo 50,000 naira, alikuwa anaihitaji sana. Adana amefika nyumbani, stori ni moja tu, mama ni nani aijuae kesho? Ni nini mwanangu? Jamani, sasa tazama hizi 50,000, hebu toa mkono wako hapa. Mama, nimekutana na Nancy. Nancy amependeza, Nancy anamiliki gari kali, Nancy ameyapatia maisha. Nancy huyu wa kijiji hiki hiki sasa hivi ni tajiri, anamiliki mambo mazuri jamani, pesa ni nzuri mama, eh? Hakuna kitu kizuri zaidi ya pesa humu duniani. Sasa mdogo wake Adana anaitwa Chioma. Chioma akauliza huyo Nancy anajishughulisha na kazi gani? Sasa huyu Adana akamwambia wewe inakuhusu nini eh? Kikubwa ni kwamba ana pesa na akayapatia maisha. Mimi na wewe hatuna pesa. Mdogo wake Adana akawa anasema kwamba itakuwa Nancy amepata pesa kwa njia ambazo sio halali, labda ni Freemason. Sasa huyu mama akawa anamwambia binti yake pia, unajua sio kawaida, yani mtu anaenda tu Lagos juzi tu hapa anarudi akiwa anamiliki pesa nyingi, unatakiwa uulize anajishughulisha na kitu gani? Maisha yamebadilika sana siku hizi binti yangu. Mama, sikilizeni niwaambie, Nancy hawezi kujishughulisha na mambo ya Freemason, sijui mambo ya utapeli, sijui mambo ya wizi. Nancy namjua ni mtu mzuri sana, na kikubwa ni kwamba amepata pesa. Hayo mengine mimi sitaki kujua. Mama Adana ana shida kiafya, anaumwa sana, lakini wanashindwa kumpeleka hospitalini kwa sababu ukosefu wa pesa. Sasa Chioma akamuuliza dada yake, tunafanya nini sasa? Unaniuliza mimi? Ndiyo, mimi natoa wapi pesa ya kumpeleka mama hospitalini? Dada, si juzi tu hapa Nancy alikupa pesa, ile pesa yote imeisha. Yaani wewe mtoto mchizi kweli wewe eh? Yaani pesa 50,000 ndio itoshe mpaka leo? Yaani pesa niliyopewa na rafiki yangu mnaanza kuipigia mahesabu. Sasa 50,000 ni hela gani ya kumpeleka mama hospitalini na kutibiwa? Mama anahitaji pesa kubwa ya kumpeleka hospitalini, sio vipesa vidogo vidogo hivi. Basi dada, yaishi jamani, tusigombane. Tusigombane nini? Sina kuambia ukweli. Yaani kipesa kidogo tu nilichopewa mnaanza kukipigia mahesabu. Nyie vipi? Ah, mama anahitaji kupelekwa hospitali kubwa yenye pesa kubwa, sio hiyo 50,000 niliyopewa juzi. 50,000 sheisha bana. Asa Dana akiwa peke yake akawa anawaza sana, amtafute rafiki yake Nancy amuonyeshe njia na yeye kupata pesa. Mama yake anaumwa, anahitaji kumpeleka mama yake hospitali kubwa ili ahudumiwe na mama yake akae sawa. Adana akiwa na mdogo wake. Sasa huyu mdogo mtu akawa anamuuliza dada, kwa nini hauli? Hapana mdogo wangu, haya sio maisha tunayoishi, maisha ya kimaskini. Kila siku tunakula chakula hicho hicho kila siku. Mi nimeshachoka umaskini, si, nimechoka kabisa. Nataka nikamtafute Nancy, Nancy anionyeshe njia na mimi nitoboe haya maisha. Siwezi kuishi maisha ya kimaskini maisha yangu yote, siwezi. Yani dada, haya yote yametokea wapi eh? Kwa hiyo unataka na wewe uende Lagos uwe na maisha kama ya Nancy? Sio maisha tu kama ya Nancy. Sikiza nikwambie, eh? Hapa kijijini hakuna maisha mdogo wangu, eh? Wewe ujiulizi, Nancy kaenda mjini juzi tu, eh? Sasa hivi anamiliki pesa na mimi nahitaji nitafute pesa nimpeleke mama hospitali kubwa ahudumiwe. Dada, kwa nini unaonaje tusikope pesa tumpeleke mama hospitalini? Wewe una shida, unajua una shida mdogo wangu. Hawa hawa tulishindwa kulipa, wakaja wakachukua TV wakachukua redio, alafu tena niende nikakope tena? Hapana, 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 siwezi. Lazima nimtafute Nancy anionyeshe njia na mimi nitoboe haya maisha. Nimechoka maisha ya kimaskini. Chioma yuko anachuma mboga za majani hapa, akamuona dada yake akiwa yuko barabarani anatembea. Sasa Adana wakati anatembea akakutana na pesa, akaanza kuokota hizi pesa, huku mdogo mtu akiwa anamtizama dada yake. Wakati akiwa anaokota pesa, akakutana na mtu wa ajabu mbele yake. Sasa huyu akamwambia, tamaa yako ndiyo imekufikisha hapa, si unataka pesa? Basi njoo uzifate pesa. Adana akakataa akasema sitaki pesa za namna hiyo, huku akiwa anakimbia. Sasa akiwa anakimbia sana, akaja kukutana na mbaba mwingine wa ajabu kweli kweli, yani akamzuia na akamwambia, tamaa yako ndo imekufikisha hapa, kwa hiyo wewe ni wa kwetu. Haya yote yakiwa yanaendelea, Chioma akawa anaona sasa, kumbe huyu bibie alikuwa anaota. Ajabu na kushangaza, dada yake akawa amevalia mavazi hayo hayo ambayo ameyaona ndotoni. Akawa anamzuia dada yake, usiende, usimfate Nancy. Sasa dada mtu ndo akawa ameshajiandaa hapa, anataka kwenda kuonana na Nancy amuonyeshe njia ya mafanikio, naye anataka kutoboa bana katika haya maisha. Mdogo mtu akawa anamuomba sana dada yake asiende, akamwambia nimeota ndoto mbaya sana, huyo Nancy sio mtu mzuri. Lakini dada mtu akakataa katakata, akamwambia mdogo wake lazima aende kuongea na Nancy ili amsaidie kumtibia mama yake akae sawa. Amechoka na maisha ya kimaskini, hawezi kuruhusu mama yake kufa kwa kukosa matibabu mazuri. Adana amefika Lagos, amekuja kuonana na Nancy. Yuko hapa anamuomba sana Nancy amsaidie. Anamwambia kwamba mamangu anaumwa, anahitaji matibabu, nisaidie rafiki yangu, wewe umejipata, huwezi kukosa pesa ya kunisaidia. Basi Nancy hakuwa na roho mbaya kabisa, akamwambia wala usijali rafiki yangu, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana, naweza kukunyima pesa? Akamwambia nakupa milioni 1, najua hii itakutosha kabisa kumtibia mama. Basi bibie huyu akamshukuru sana rafiki yake. Bado akamwambia rafiki yangu, nashukuru kwa kutaka kunipa hiyo milioni 1, lakini nimechoka umaskini rafiki yangu, nimeteseka sana na umaskini, naomba unisaidie. Basi Nancy hakuwa na roho mbaya, akamwambia basi nitakuongezea milioni 1 nyingine, nitakupa milioni 2. Hiyo milioni 2 utamhudumia mama yako, alafu utafungua biashara. Basi Nancy akawa anashukuru tu, anamwambia rafiki yangu, asante jamani, una roho nzuri, Mungu amekubariki na endelee kukubariki. Lakini akamwambia hapana, mimi hiyo pesa siitaki, mimi nataka njia, unionyeshe njia, yaani na mimi nataka niwe kama wewe, niwe tajiri kama wewe. Ni kama vile watu wanavyosema kwamba hata kama una huyo nyoka na yeye anataka huyo nyoka na yeye amnyonyeshe, ehe, na yeye anataka huyo nyoka na yeye amiliki. Basi akawa anamuomba sana rafiki yake amuonyeshe njia, asimpe samaki bana, yeye anataka ajue namna ya kuvua samaki. Basi bana, kwa sababu ameombwa sana, Nancy akasema hamna shida, si unautaka mtoto kautaka. Basi bana akampeleka mpaka kilingeni kwao huko. Adana amefika hapa akaanza kuogopa, lakini shoga yake akamtuliza, akamwambia tulia, kwa kuwa umefika hapa, hapa sio sehemu ya kuleta mzaa, utakufa bure, tulia. Basi akiwa hapa huyu Grandmaster, huyu baba anaitwa Grandmaster, akamwambia unataka utajiri, si ndio? Kama uko tayari sema. Basi bibia huyu akasema yuko tayari. Basi Grandmaster akamkaribisha bibie huyu katika hiki chama chao, na sio hivyo tu, akamwambia hapa pesa utazipata, maisha mazuri utayapata hapa, na masharti utakayopewa hakikisha unayafanya. Kikubwa ni kuto kukosea masharti tu, lakini hakuambiwa masharti gani, ataambiwa huko mbeleni. Wala haikuchukua muda mrefu, Adana akapata kipato, Adana akawa tajiri, Adana akaanza kupendeza na kunukia pesa. Basi bana, yuko na rafiki yake Nancy. Nancy anampongeza rafiki yake kwa kununua nyumba nzuri sana. Adana akamwambia haya yote ni kwa sababu yako wewe, umenisaidia mimi, wewe umenionyesha njia, ndio maana nikakwambia ile milioni 2 haiwezi kunisaidia kitu, nionyeshe njia. Ona sasa maisha nayoishi sasa, yote ni kwa sababu yako.
Basi wakaketi na kuanza kuongea. Adana akamwambia rafiki yake Nancy, yani hapa nataka kesho mapema kabisa niende kijijini kwetu nikabadilishe nyumba ile, niibomoe, nibadilishe maisha, yani nimpeleke mama wangu hospitalini, mambo mazuri yote nataka nimfanyie mama yangu. Asa Nancy akamwambia hapana, usifanye hivyo kwanza. Sasa akaa anajiuliza kwa nini nisifanye hivyo kwanza? Nancy akamwambia subiri kwanza mpaka wampokee katika chama chao officially, kuna mambo anatakiwa ayafanye. Basi bana na Nancy akatoa pete na kumvisha rafiki yake huyu, na akamwambia sehemu yoyote atakayokwenda anatakiwa avae hii pete na asivue kabisa. Basi wakamkaribisha kwa furaha na bashasha. Adana akiwa na crew yake wakafika mpaka kijijini kwao hapa, akamfurahia sana mama yake. Mama alipomwona binti yake alishangaa, maana amebadilika ghafla. Asadana akasema, ni mimi mwanao, mimi jamani, nimeyapatia maisha mama yangu, nimefanikiwa, Mungu ameniona binti yako, nimerudi nikiwa na pesa, nimerudi kukupeleka hospitalini mama yangu, utibiwe ukae sawa. Mama akashindwa kujizuia, akavuta binti yake pembeni amuulize, mbona ghafla binti yangu, mbona sielewi, naona kama mapicha picha eh? Unasema una gari unaishi, yani sikuelewi, yani juu mpaka chini tofauti kabisa. Ni wewe Adana kweli binti yangu eh, umefanikiwa mapema hivi? Mama usijali, Mungu ametukumbuka, Mungu ameona mateso yetu ya muda mrefu. Nimekuja kukufuta machozi mimi binti yako. Tulia mama yangu, unasikia? Hapa nataka niibomoe hii nyumba, nijenge bonge la ghorofa hapa. Nikishamalizana na nyumba ya hapa, hiki kijiji kizima stori itakuwa moja tu. Adana amekuwa tajiri na amebadilisha maisha ya familia yake. Asa Chioma akasema hapana, sio ghafla hivyo. Wangapi wanaenda Lagos wanarudi hawana chochote eh? Wanarudi wengine wanaamua hata kurudi maisha na kuishi hapa hapa kijijini. Maisha ya Lagos ni magumu, alafu wewe tu eti ghafla umeenda juzi tu hapa, hata mwezi haujafika umerudi ukiwa na pesa. Hizo sio pesa za halali dada yangu. Adana akawaambia kila mtu na bahati yake. Mimi nimeenda mjini, Mungu ameniona, ni bahati yangu mimi. Kwa hiyo msiwaze sana mama, usiwaze, unasikia? Sasa hivi jiandae nikupeleke hospitalini utibiwe vizuri mama yangu, upate maisha mazuri unayostahili. Sasa wakati Adana akiwa barabarani na marafiki zake, ghafla akatokewa na hawa vibwengo. Adana akauliza kulikoni, mbona ghafla, ni kitu gani nimefanya? Ndiyo hivi vibwengo kumwambia Adana amekosea masharti. Kwa nini amempa mama yake pesa? Pesa zake anatakiwa atumie peke yake, hakuna mtu yoyote, ndugu yoyote wa karibu yake atakayefaidi hizo pesa. Sasa tukumbuke, hakuwahi kuambiwa haya masharti, yaani ndo anaambiwa sasa hivi, si bora angeambiwa kabla jamani? Anakuja kuambiwa akiwa tayari ameshakosea. Lakini hivi ndivyo ilivyokuwa. Adana amekosea masharti. Kwa nini amempa mama yake pesa? Adana ikabidi afunge safari na kwenda kwa huyu Grandmaster na kumuuliza ni kitu gani amekosea. Ameambiwa kwamba pesa zake hatakiwi kufaidi ndugu yake yoyote. Sasa ni faida gani? Kuna faida gani ya mimi kujiunga hapa kama familia yangu hawatanufaika na pesa zangu? Asa Grandmaster akamwambia hayo ni moja ya masharti. Pesa zako unatakiwa kutumia wewe peke yako na marafiki zako, lakini sio ndugu yako wala mzazi wako yoyote yule. Hayo ndiyo masharti, lakini umekosea masharti. Sasa Dana akamuuliza rafiki yake, mbona haukuniambia eh? Sasa kuna maana gani mimi kujiunga hapa kama familia yangu hawatanufaika chochote? Tulia rafiki yangu, utaharibu masharti, utamkasirisha Grandmaster. Nimkasirisha nini eh? Ah, umenikosea sana, umenikosea. Ungeniambia mimi nisingejiunga kwenye upuuzi wa namna hii. Huu ni upuuzi eh? Sasa hizi pesa zina maana gani kama familia yangu hawatanufaika chochote bana? Kama mambo yenyewe ndo haya, mimi sitaki bana, ujinga mtupu. Tulia rafiki yangu, mimi siwezi bana. Sikiliza we Grandmaster, sijui babu sijui nani, sikiliza nikwambie, mimi sikuambiwa kabla eh? Mimi sikujua.
Kwamba nitajiunga hapa alafu familia yangu asinufaike chochote, sasa kuna maana gani? Mimi sikiliza bana, mimi sitaki. Tulia binti. Asa huyu Grandmaster akawa amekasirika, lakini Adana akasema mimi sitaki, nataka niondoke. Lakini ghafla akapigwa na bonge la ladi. Nancy akawa anamwombea msamaha kwa Grandmaster pamoja na huyu Adana naye akawa anaomba msamaha. Sasa huyu Grandmaster akasema Adana amekosea mizimu, amewatukana mizimu hapa hapa na kusema kwamba mizimu ni ya kipuuzi, kwa hiyo atakufa. Sasa huyu bibi akawa anaomba msamaha kweli kweli, asamehewe asife. Basi huyu Grandmaster akasema ili usamehewe na mizimu unatakiwa umuue mama yako, umtoe mama yako kafara. Sasa hii ilikuwa ghafla kweli kweli, yani Adana hakutegemea. Utajiri huu ni utajiri wa namna gani? Sasa nimuue mama yangu kweli? Adana akawa amevurugwa kweli kweli na kusema hapana, siwezi abadani, siwezi kumuua mama yangu. Asa Silva akawa anamwambia wewe, mbona una mambo ya ajabu? Mbona ni mambo ya kawaida hayo? Amekwambia umuue mama yako tu, alafu huko unatupigia hapa kelele. Hivi wewe ni mzima? Mama yangu nimuue mama yangu, alafu unasema mama yangu tu. Hivi nyie ni wazima kweli? Eh, siwezi kumuua mama yangu mimi, siwezi. Eh, kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya pesa? Siwezi kufanya kitu cha namna hii mimi. Nancy akamwambia Dana, kila mtu hapa ana masharti yake na kila mtu hapa ametoa kafara, unasikia? Kwa hiyo kitu chako ni kitu cha kawaida sana. Huyu Fiona hapa unayemuona hapa hawezi kupata mtoto maisha yake yote, ametoa kizazi chake, na sio hivyo tu, ameua familia yake kama yote hapa unavyomuona, na huyu unayemuona hapa kamuua mama yake. Na sio hivyo tu, anatakiwa alale na wanaume 10 kila siku. Mwambie ajue, asione hayo ya kwake ni madogo. Sasa huyu mwingine, sasa huyu umemuona huyu yeye amemfanya mama yake chizi, na sio hivyo tu, kamuua hadi baba yake. Sasa Adana alishangaa kweli kweli, kwa kweli pesa hizi zina siri kubwa sana. Usitamani mali ya jirani yako ndugu yangu. Basi hivi ndivyo ilivyokuwa. Bibie akawa anajiuliza amejiingiza katika matatizo gani haya. Hawa wenzake wanaona ni mambo ya kawaida kabisa. Kwa nini ana paniki? Si amtoe tu kafara mama yake? Basi nakuomba sana mtazamaji, msikilizaji wa Sima Swahili Movies, kama bado hujabonyeza alama ya subscribe, na kuomba kipenzi changu ubonyeze alama ya subscribe na pia like, share na kucomment hapo. Basi tusonge mbele. Adana akaenda kumwomba msamaha Grandmaster, akamwambia nisamehe sana Grandmaster kwa kuwatukana mizimu, na mimi sitaki kufa, niko tayari kwa kila kitu, niambie nifanye nini? Basi Grandmaster akatoa gauni akamwambia, hili gauni lazima mama yako alivae. Akishalivaa hili gauni, basi mama yako atapoteza maisha na wewe utakuwa umeshatoa kafara yako. Adana wala hakuchelewesha, akafunga safari mpaka kijijini, akamsalimia mama yake. Mama akashangaa kweli kweli, binti yangu unatembea na mabodyguard, sio hivyo tu unavuta hadi sigara mwanangu eh? Mama, achana na hayo mambo, hayo ni mambo ya kawaida tu. Sawa, sikiliza mama. Akamuita bodyguard wake akamletea huo mfuko, akatoa gauni, akamwambia mama yake, mama, leo nataka nikupeleke hospitali kubwa sana utakayotibiwa, utakaa sawa, hautaumwa tena, na kupeleka hospitalini mama yangu, nenda kavae hili gauni na ujiandae twende hospitalini. Chioma akampokonya dada yake hili gauni huku akisema kuna kitu amekiota ambacho sio sawa kabisa. Tukumbuke kwamba huyu binti huwa ana maono, anaota vitu na vitu anavyoota huwa vinatokea. Basi akamwambia dada, hili gauni sio zuri, halina nia njema kwa mama. Akalichukua hilo gauni na kwenda nalo uani na kuliteketeza kwa moto. Basi dada mkubwa alipoona hili alichanganyikiwa kwelikweli, huku akimwambia mdogo wake, ni kitu gani umefanya? Ni kitu gani umefanya mdogo wangu? Unataka kunimaliza mimi.
Nisamee dada, kuna kitu nimeota, sio ili gauni sio zuri. Akapokea kibao kutoka kwa dada yake. Basi Adana akawa amekasirika kweli kweli, ni kitu gani hiki mdogo wake amefanya? Anataka kumuua. Nancy yuko hapa anaongea na Adana, akamwambia ameenda kumwombea msamaha kwa Grandmaster, amempa solution nyingine. Anamwambia hiki chakula kimewekwa sumu na Grandmaster, hiki chakula kampe mama yako, hakikisha anakula mama yako tu, asile mtu yoyote tofauti na mama yako. Unanisikia? Mama yako lazima ale hiki chakula. Sawa Nancy. Basi bibia huyo akachukua hiki chakula na kusonga mbele mpaka nyumbani kwao. Kafika nyumbani hapa anampetipeti mamake, anamwambia mama, nakupenda sana mimi binti yako, nimekaa jikoni nimekuandalia chakula kizuri special kwa ajili yako. Yaani hiki chakula kula wewe mwenyewe, mtu yoyote asile. Dada, na mimi nataka chakula nile, nimemisi sana chakula chako. Sasa dada mkubwa akasema hakuna mtu yoyote kula zaidi ya mama. Mama akasema kwani kuna shida gani? Situpakue tule wote. Mama, hapana, nimetumia muda mrefu sana kuandaa hiki chakula, kwa nini ale huyu eh? Ukule peke yako mama. Sasa akaweka msisitizo kabisa, hiki chakula ni cha mama tu. Basi mdogo mtu akasema hiki chakula usile mama, na akakitupa kwa makusudi, akakidondosha chini. Dada mkubwa akakasirika kweli kweli, wewe unichizi au kwa nini unakuwa na tabia za ajabu hivi? Chioma, unafanya nini? Akamzaba kibao mdogo wake. Adana akaenda kumwomba msamaha Grandmaster, akamwambia amsaidie tu, yaani huyu Grandmaster afanye maujanja yake maluelue yake amuue mama yake, maana yeye ameshindwa kumuua mama yake, mama yake amegoma kufa. Kila akijaribu kumpatia nguo, nguo nayo imechomwa moto na mdogo wake, chakula kimemwagwa na mdogo wake, yaani mdogo wake amekuwa kizuizi kwake. Akawa anamuomba sana Grandmaster afanye mambo yake, amsaidie tu achukue maisha ya mama yake. Basi bana, huyu Grandmaster akasema, unakosea kila mara unakosea, sijui wewe binti una shida gani? Nitakusaidia kwa mara ya mwisho, ole wako ukosei tena mara hii nyingine, utapoteza maisha. Adana akamfata mdogo wake akamwambia mdogo wake, nataka niongee na wewe mdogo wangu. Unajua mama anaumwa, anahitaji kuhudumiwa, kukaa sawa, na nimefikiria kitu, nataka nikupe pesa milioni 5 naira. Naona kabisa hiyo itakutosha sana na nakumbuka ulikuwa unaniambia kwamba unahitaji kurudi shule, mdogo wangu, unapenda sana shule. Mimi nataka nikupe hiyo pesa uende shule ujipambanie mwenyewe, lakini ukae mbali na mama yetu. Niachie mama, nimhudumie mama, niwe karibu na mama. Wewe kaa mbali kabisa, achana na mama, kaa naye mbali kabisa, niachie mimi kila kitu kuhusu mama. Sasa Chioma akamuuliza dada yake, yaani wewe dadangu huwezi kunisaidia mimi bila masharti? Na ni masharti gani hayo unanipa? Yaani nikae mbali na mama yangu mimi? Sio kwa nia mbaya, mdogo wangu, nina nia nzuri tu. Mi nataka nimhudumie mama vizuri, nataka nimpeleke nje akafanyiwe matibabu eh? Na wewe uendelee na masomo eh? Uangalie destiny yako, maisha yako mengine eh? Niachie mama tafadhali, na nitakupa pesa. Lakini Chioma alikataa kata kata, akamwambia dada yake, sikuachii mama yangu. Yaani wewe unanionga mimi ili nikuachie mama? Ni vitu vya ajabu sana dada, siwezi kukuachia mama na hiyo pesa yako sitaki. Adana akarudi zake kilingeni pamoja na chama chake hapa. Asa Grandmaster akamwambia weka viatu vya mama yako. Kumbe alipewa option nyingine ya kuchukua viatu vya mama yake na kuvileta hapa kufanyia kafara yao hiyo. Hivi ni viatu vya mama yake. Basi Grandmaster akainuka na kufanya mambo yake na akasema kwamba hii kafara imeshakubalika na mizimu, utapokea habari mbaya kumuhusu mama yako. Basi Adana akiwa na rafiki zake hapa yuko ana enjoy sasa hivi, anaweza akafurahia pesa zake kwa amani. Kafara ya mama yake imeshakubalika. Basi akiwa amekaa hapa Nancy akasema, yani angalau sasa hivi rafiki yangu utapumua, he? Huyo mama yako atakuwa ameshakufa sasa, he? Ah, sasa ni muda wa kuenjoy pesa zetu, muda wa kuenjoy sasa. Sasa wakati yuko hapa, Adana akapokea simu, simu ikimweleza kwamba mama yake amefariki. Basi bibie Adana akaumia sana, tafikiri sio yeye aliyekatisha maisha ya mama yake. Sasa hao wakamuuliza kwani shida nini jamani, eh? Na Adana akawa analia sana, analia sana yani, hao akawa anamshangaa tu. Adana amefika hapa kijijini, lakini mdogo wake akawa anamshutumu dada yake kwa kumuua mama yao. Asa Adana akasema, yani mdogo wangu mimi sasa sikuelewi una shida gani? Kwa nini nimuue mama yangu eh? Kwa sababu gani yani eh? Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kumzika mama. Basi mdogo mtu akawa amechechamaa kweli kweli na kumwambia dada yake aondoke, mpaka wazee walipoingilia kati kusuluhisha huu ugomvi, watulie basi wadiskasi vitu vya muhimu, mazishi ya mama yao. Basi wakawa wameketi na kutulia. Adana akaongea kwa nafasi yake na kusema kwamba mama yao aliwapambania sana, lakini imekuwa bahati mbaya sana kwa upande wa mama yake kwa sababu amefariki wakati Adana akiwa ameshajipata, hivyo hajafaidi mali za binti yake. Hivyo Adana akasema, ninaahidi mazishi ya mama yangu yataongelewa kijiji kizima. Mazishi ya mama yangu yatakuwa mazishi ya kifahari ambayo hata yeye mwenyewe akiwa amezikwa huko atasema kweli binti yake amemfanyia kitu kikubwa sana. Chioma akamwambia dada yake kwamba hataruhusiwa kuugusa mwili wa mama yake kwa sababu dada yake huyu Adana ndiye aliyemuua dada yake, na hata haya mazishi asihudhurie kabisa, aondoke hapa. Basi Chioma akafanya vurugu la kufa mtu hapa kupelekea mpaka Adana kuondoka. Grandmaster yuko anaongea na Adana, anamtaarifu kwamba kafara haijakamilika bado, kuna vitu ambavyo anatakiwa aendelee kuvifanya Adana, maana kafara ya mama yake haijakamilika. Sasa Adana akajiuliza, kulikoni? Mbona nimetoka kumuua mama yangu juzi tu hapa, umenituma nilete viatu vya mama, nimevileta hapa na mamangu amefariki, nawezaje kusema kwamba kafara haijakamilika? Grandmaster akasema, usinifundishe kazi, sikiliza nikwambie, kifo cha mama yako kilikuwa kifo cha kawaida, hatujachukua maisha ya mamako, unanielewa? Sasa huyu bibi akaa amesema, jamani, hii inawezekanaje jamani eh? Uliniambia kabisa kafara imekubalika, alafu sasa hivi unaniambia kwamba mama yangu amekufa kifo cha kawaida, mbona sikuelewi? Sasa huyu hapa, huyu Grandmaster anafanya michezo, yani ni michezo tu hii yani eh? Sasa akamwambia kabisa kwamba Adana asiruhusu mama yake kuzikwa, yani asiruhusu kabisa mama yake kuingia chini ya ardhi. Sasa Dana akaa anazidi kuchanganyikiwa, yani toka aingie katika hiki chama, yani hajawahi kuwa na amani. Kila siku ni ukurupushani tu, hata pesa zenyewe hajazienjoy vizuri kabisa, yani mambo ni shagara bagara. Na huyu Grandmaster kashajua udhaifu wa Adana, akimwambia tu kwamba usipofanya kitu fulani basi utakufa. Na huyu bibie basi anatulia na kuwa kama maji mtungini yani. Adana yuko anamlaumu Nancy kwa kumharibia maisha yake. Wewe ni chanzo eh, ni maisha gani haya ninaishi sasa? Usinilaumu tafadhali Adana, nilitaka nikupe milioni 2 umhudumie mamako na ujihudumie mwenyewe ufanye biashara. Ni nini? Si tamaa yako ilikuponza ukataka ujue vyanzo vya pesa zangu, ukasema nikufundishe kuvua, hutaki samaki, si wewe? Kwa hiyo haya ndiyo maneno ya kuniambia shoga yangu, hayo ndiyo maneno ya kuniambia mimi baada ya kuniponza. Nancy akamwambia, sikiliza nikwambie, kama unajitaka kaibe hiyo maiti monchwali na usiruhusu mama yako azikwe, kwa sababu mama yako akizikwa basi habari yako imekwisha na utakufa. Basi Adana akawa anazidi kumlaumu rafiki yake Nancy, amemwingiza katika shimo la moto.
Chioma akiwa ametulia hapa akapokea taarifa kwamba dada yake Adana ameenda kuiba maiti huko Monchwali na ameondoka nayo. Ameondoka na hiyo maiti, anaipeleka wapi? Asa huyu binti akawa anashangaa kweli kweli, ni vitu gani dada yake anafanya? Mbona anafanya vitu vya ajabu ajabu? Basi Adana yuko katika nyumba yake ya kifahari, lakini yuko na maiti ya mama yake humu ndani, yuko anatazama jeneza. Basi bana, yani huyu bibie ni amekuwa kama vile amekuwa chizi sasa. Hizi ni pesa za namna gani sasa? Lakini haya ni maisha watu wengi sana wanaishi humu duniani. Usitamani mali ya jirani yako, hujui anafanya nini. Sasa bibie huyu wakati akiwa anatembea barabarani akakutana na msichana huyu akimwambia, "Naomba unizike, naomba unizike." Kumbe ni mzimu wa mama yake ikimwambia binti yake, "Nimechoka, nataka kupumzika binti yangu, naomba umnizike basi, na kuomba fanya uwezavyo, nahitaji kupumzika." Sasa wakati anaongea haya, bibie huyu Chioma anamwambia mama yake, "Niko na pambana mama, niko na pambana, simuelewi dada, kwa nini amechukua maiti yako, sielewi, lakini niko na pambana mama, nakupambania, lazima uzikwe mama." Basi mama huyu akawa amepotea. Baada ya huu mzimu kutoka kule ukahamia kwa huyu binti yake. Ehe, basi huyu binti akawa anamwambia mama yake, "Mama, unanitokea, naomba unisamee, naomba unisamee mama yangu. Nimepata pesa, hizi pesa nitamhudumia mdogo wangu na mdogo wangu ataishi vizuri, naomba tu unisamee na ukae mbali na mimi." Sasa wakati anaongea haya, mama yake akawa amepotea. Basi bibia huyu akawa ni mtu ambaye hana amani, anahangaika hangaika tu kama chura, yani anarukaruka tu. Basi huyu bibia akiwa amekaa hapa, Adana anawaambia marafiki zake, yani hapa nasubiri tu nivutevute muda nimzike mama, nipumzike na mimi jamani, nimeteseka sana. Nancy akamwambia shoga yake, "Umzike nani kukwambia hivi? Wewe sio mzima kumbe hujasikiliza masharti vizuri ya Grandmaster. Ni hivi, hutakiwi kumzika mama yako maisha yako yote, unatakiwa uishi na maiti ya mama yako ndani. Ni nini hiki eh? Nancy, unaniambia nini? Ina maana mimi nitaishi na maiti ya mamangu ndani maisha yangu yote? Hivi mbona ni vitu vya ajabu jamani eh? Niishi na maiti ya mama yangu ndani? Basi bibia huyo akawa hana amani, yaani kila siku ni baraa na wenzie wakawa wanamwambia mbona hayo ni mambo ya kawaida kabisa, anatakiwa ayafanye tu. Basi bibia huyu akazidi kujilaumu na kujuta kwa nini amejiunga kwenye mambo ya ajabu kiasi hiki, kwa pesa gani? Hana amani, mambo ni ya hovyo kweli kweli, anaishi maisha ya hovyo. Adana amerudi nyumbani akiwa na hasira sana, akamuita mlinzi kwa hasira na akamuuliza kwa nini ameruhusu watu waingie katika himaya yake nyumbani kwake na kutoa maiti ya mama yake. Basi akawa amempiga na kwa hasira kweli kweli, akamwambia huyu mlinzi ni mjinga, ni mpumbavu sana, yaani anamsababishia matatizo makubwa sana. Kwa nini ameruhusu maiti ya mama yake itolewe humu ndani? Basi akatoa mikwara mengi sana kwa huyu mlinzi, lakini hivi ndivyo ilivyokuwa, maiti ya mama yake ikawa imechukuliwa humo na huku maandalizi yakiwa yanaendelea, mama Adana anazikwa hapa na kuna wachungaji, watu wa Mungu wako hapa wanafanya maandalizi ya kumzika mama apumzike kwa amani. Huku upande wa pili Kivuruge amekuja akiwa na timu yake, wamevaa kishirikina kabisa, yani wamekuja kwa ajili ya nia moja tu, kuchukua maiti ya mama yake. Asa akiwa yuko hapa sasa, hawa ndo anarejea kutoka kwenye mazishi na mchungaji yuko hapa na watu wa Mungu. Sasa akaa anauliza, "Mama yangu yuko wapi? Maiti ya mama yangu iko wapi?" Chioma akamwambia dada yake, "Tumeshamzika mama na mama kashapumzika kwa amani." Basi Adana akawa amechanganyikiwa, akamwambia mdogo wake ni mjinga, kwa nini anafanya maamuzi makubwa kiasi hiki bila hata kumuhusisha dada mkubwa, hata yeye hajaambiwa kabisa.
Ndio hivyo akawa amechanganyikiwa sana sana, kupelekea sasa huyu bibie kuanza kuonyesha rangi yake halisi kwamba yeye ni mshirikina na yuko na timu yake ni kubwa sana. Basi wakiwa hapa wakaanza kufanya mambo yao, na bahati nzuri kulikuwa kuna mtumishi wa Mungu hapa, mchungaji, akawa anapambana na nguvu za giza. Mwanga na giza haviwezi kukaa sehemu moja. Kwa ushindi hapa ulikuwa upande wa Mungu tu. Wakawa wamesali na kuteketeza upande wa giza, na bahati mbaya sana Adana akawa amefariki hapo hapo, yeye na timu yake nzima. Basi bana, wanasema tamaa mbele, mauti nyuma. Na hapa ndiyo mwisho wa hii movie. Like, share na kucomment, pia fanya kusubscribe Sima Swahili Movies. Kwa sasa sina la ziada, kukuaga itakuwa tatizo na kupenda sana. Kwa heri.